Kwani we ulikuwaga wapi siku zote? Maana mume wangu Keni hajawahi hata kunipa historia yako hata kidogo, hata siku moja.
Labda ni kwa sababu ya makovu haya nilionayo ya moyo yaliyosababishwa na mama yake, na ndiyo maana labda anaona haya kunitambulisha.
Aa, ila Keni sio mtu wa kumtelekeza mtu kwa sababu ya udhaifu wake. Kwa sababu kwa mfano kama mimi hapa, mimi ni mgumba na yeye Keni amekubaliana na hilo, lakini ingawa yeye mwenyewe yani ana kiu na shauku, ana hamu sana na tamaa kubwa ya kupata mtoto, lakini amekubaliana na mimi. Kwa hivyo yani kusema kwamba anaweza kumtelekeza mtu kwa sababu ya udhaifu wake, sidhani. Hayuko hivyo Keni wangu.
Nakubaliana na wewe. Aidha wewe labda ulimfanyia, kuna jambo labda ulimfanyiaga ukamkera labda.
Miaka ya nyuma nilikuwa nikimwi.
Keni, jana ulisema leo utanitoa auti, lakini hujanitoa leo.
Nitakutoa kesho mke wangu, na kuahidi.
Ashura alipoona yule mzee anataka kuongea lile neno la kwamba miaka ya nyuma nilitaka kumui, kwa hiyo kabla hajamalizia Ashura akaingiza hilo wazo kumwambia Keni kwamba hajamtoa out. Aliyasema hayo ili kumnyamazisha yule baba wa Kennedy asiweze kuongea yale mambo mbele ya akina Ashura, mbele ya dada yake Lulu, na ndiyo maana akaingizia hiyo. Basi baada ya hapo sasa, baada ya kuongea vile, maongezi yao yakaendelea.
Una shida gani na mme wangu wewe? Mbona unamwangalia hivyo?
Ni mtoto wangu, kwani siruhusiwi kumtazama?
Sio kwa macho hayo ya kishetani, usimtizame mme wangu hivyo.
Aha, inaonyesha unajua kila kitu, ndio maana unanitreat vibaya hivyo.
Kwani hata hapo nimeanza basi? Bado. Jaribu tena kumtizama kwa mara nyingine, halafu ndo utaona kwamba mimi ni kichaa kiasi gani. Hapa si nimetupa tu kijiko chini. Sasa nitakuonyesha.
Ashura, achana naye tu, mwache. Ninashangaa kwa nini watu siku hizi hawapendi kugawana raha na wenzao. Keni, Keni.
Alipokuwa anasema yale maneno yule baba yake na Keni, hapo hapo Ashura aliinua kibakuli kilichokuwa kimejaa unga wa pilipili na akamwagia nacho machoni, usoni. La haula! Baba yake na Keni aliumia sana na akaanza kupiga kelele za maumivu huku akishikilia macho yake yaliyokuwa yakitoa machozi mfululizo.
Ndio ujue. Nimesema sitaki hayo macho yako ya kishetani yamtazame mme wangu.
We Ashura, una kichaa nini?
Basi Keni alisema vile na akaenda haraka haraka mezani, akamchukua Ashura, akampeleka na kumkimbiza haraka chumbani kama vile ishara ya kuonyesha anakwenda kumfungia chumbani. Lakini kumbe moyoni alikuwa amefurahi. Alipofika chumbani, alimkumbatia Ashura kwa nguvu sana na kisha akambusu mdomoni akimwambia, yaani ninakushukuru kweli mke wangu, nakupendaga wewe.
Mke wangu, nakupenda wewe jamani, hadi raha.
Nitamuua mimi, wewe mwacha kutizame tizame kipumbavu hapa.
Basi alikuwa amefurahi sana Keni, akajikuta akimchumu kila mahali mke wake, na kisha akiendelea hivyo. Mwisho wa siku akajikuta akivua suruali yake na kisha akavua na gauni la mkewe. Mwisho wa siku waliendelea na mambo yao, na huku akimwacha baba yake kule sebleni aliyekuwa akipiga kelele za nguvu za maumivu kwa ajili ya ile pilipili machoni, akisaidiwa na Lulu. Na wao wakaingia katika ulimwengu mwingine wa raha. Ilisikika milio tu miguno ya raha kutoka kwa Ashura baada ya jembe Kutifua na kulima shamba ambalo lilikuwa halijalimwa siku nyingi. Kwa hiyo kadri Ashura alipokuwa akitoa milio ile ya raha, ndivyo na baba yake Kennedy kule alikuwa akiendelea kutoa kilio cha maumivu. Lulu naye alikuwa akiendelea kupiga kelele kumwomba Keni, njoo nisaidie huku, lakini Keni hakusikia kabisa. Alikuwa yuko katika ulimwengu wa raha, tena macho yake alikuwa akiyafumba, ameyafumba, akisikilizia raha aliyokuwa akiipata. Baada ya shughuli yote ya kulima shamba lile kuisha, wakalidhika na kwenda kuoga. Na baada ya hapo ndipo walipoangalia sasa kama kuna namna ya kumsaidia yule baba yake na Keni kwa ajili ya kumpeleka hospitali.
Haya, Mr. Ken, tumeshaweza kumsafisha. Na hii dawa chukua, ataitumia ndani ya wiki moja tu na atakuwa salama kabisa. Atapona tu, wala msiwe na wasiwasi. Aha, sawa sawa.
Zilipita wiki 3 na mzee Alexander, yaani baba yake na Keni, alikuwa mzima kabisa. Siku moja alikuwa akijisemea hivi:
Ya, Isa. Habari bwana.
We mzee, usinizingue. Mimi siko hivyo unavyonifikiria, unajua. Hujafanya nilichokwambia.
Huyu mke wake ndiyo mkosi, ni nuksi kabisa. Nashindwa kupata raha za mtoto wangu kabisa.
Unakaribia kumaliza mwezi hapo na hauna chochote ulichokifanya. Unaniambia mimi habari ya mke wake mimi? Kwani unataka kuniambia huyo mke wake ndio amebeba kalio la Keni huyo? Wewe usiniletee habari zako. Unajua we mzee, mimi nimekugharamia sana we mzee. Hivyo unalifahamu hilo? Usinitie uchizi. Tena ninakwambia hivi, sitaongea tena. Ninakuomba leo hakikisha unakutana na Keni kimwili. Na hiyo video nitumie mimi huko. Na ikipita leo usipofanya hivyo utafurahi, nakwambia. Alipomaliza kuongea na simu tu, alipoangalia mbele akamwona Keni anapita. Yule baba Alexander akanyoosha mkono wake akampiga kibao cha makalio Keni. Na baada ya hapo Keni akaishika ngumi yake, maana alisitisha hatua zake, hakuendelea kutembea haraka haraka. Alishika ngumi ishara ya kukasirika kama mpige, lakini hakufanya hivyo.
Umekuwa mzuri sana kijana wangu.
Keni, naomba basi nitoke tu, halafu narudi. Situmii hata masaa 3.
Sikukatazi wewe kutoka, ila kutokana na hao unaotaka kutoka nao ndio maana mimi nakataa. Siku ile nimerudi hapa nimewakuta na wewe na hao nani wenzako hao marafiki zako mnacheza cheza kipuuzi hapa na mapombe meyarundika humu ndani. Hapana, yani hapana kwenda. Rudi ndani ukalale kama umechoka.
Naenda sasa. Nimechoka kukuombaomba kila saa unanikatalia tu.
Basi Ashura alivyosema vile, akaanza kuondoka zake, na alipokuwa anakaribia kumpita Keni mahali pale, Keni alimvuta mkono na kumsukuma moja kwa moja akaenda naye mpaka chumbani. Akasema, una hamu wewe, akamrushia kitandani. Alipokuwa ameanguka kitandani, na yeye akaanza kufungua suruali yake. Akakumbuka jinsi baba yake alivyompiga kibao pale sebleni, lakini hakujali, akaendelea. Ashura akajichomoa, akataka kunyanyuka, akasema niache mimi niende. Akamrudisha tena kitandani, hakujali, akaendelea kujiburudisha zake Kennedy. Na baada ya hapo maisha yaliendelea. Asubuhi na mapema, Keni kama kawaida yake aliamka alfajiri na mapema, akawa ameshajiandaa akavaa nguo zake za mazoezi, na kwa mara ya kwanza akamuona baba yake na yeye akiwa amevaa nguo za mazoezi akijiandaa na yeye kwenda kwenye kufanya zoezi. Baba yake huyo alikuwa amesimama nje ya geti akiwa anamsubiri. Basi walianza kukimbia kwenye kigizagiza hivyo hivyo. Walipokuwa wakiendelea kukimbia, baba yake na Keni alikuwa akimwambia Keni Ya kwamba amemisi sana raha alizokuwa akimpatia miaka ya huko nyuma. Keni alikunja ngumi yake tena huku akiendelea kukimbia, na baba yake Keni alikuwa akiendelea kumwambia tu maneno ya jinsi gani amemisi zile raha alizokuwa anazipata huko alipokuwa anamtumia miaka ya nyuma. Baba yake aliendelea kumwomba Keni ya kwamba Keni, nimemisi sana raha ulizokuwa ukinipa huko nyuma, ninaomba uniruhusu walau siku moja tu mwanangu. Alikuwa akimbembeleza hivyo, na wakiwa katika kuongea hivyo, mara alisikia Ashura akimuita, na yeye alikuwa amewafata kule kule walikokuwa wamekwenda kwenye mazoezi.
Kennedy, nimekwambia unisubirie, wewe unakimbia tu haraka haraka.
Ah, nilidhani huji zoezi.
Haya, twende.
Mke wangu mpenzi, mimi natoka tena, bado naenda kufuatilia habari za baba.
Aha, sawa. Baba, leo naomba nitoke na wewe kidogo. Nataka tuende kule kwenye nyumba ambayo Keni anakujengea. Iko nje ya mji kabisa. Anasema kule ndo kuzuri. Kwa hiyo hivyo hapa, yani mimi nakuibia siri tu.
Aha, sawa sawa. Aha, bila shaka mwanangu Keni atakuwa amefurahi kufanya naye tendo lile. Naona atakuwa ameanza kupanga mipango mizuri, ili labda niende nikaburudishane naye huko mbali. Hiyo itakuwa nzuri zaidi. Acha niende nikaone.
Ashura aligeuka akiwa amekunja uso na alikuwa ameonekana amekasirika kweli kweli, huku akikumbuka vituko vyote alivyokuwa akifanyiwa Keni na baba yake huyo. Basi safari iliiva. Lakini kabla hatujaendelea sana, naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuata ya simulizi yetu nzuri ya Mchepuko wa Mke Wangu. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video zingine zinazofuata. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.